Unajua sasa hivi dunia huu katili na hivi vitendo kukithiri, tuna dunia ambayo iko kwenye mteremko mkali sana wa kimaadili. Matukio ya ulawiti, matukio ya ushoga, ubakaji umekithiri. Inafika pahala mwanaume rijali kabisa anatembea ameweka mkufu hereni, basi amejifananisha na mwanamama. Mwanamama naye amejifananisha na mwanababa. Basi inafika pahala anaamua kusema nimemtamani mwanaume mwenzangu. Mwanamama naye anasema nimemtamani, nimempenda mwanamke mwenzangu. Sasa tafsiri hii ya Qur'ani ina hekima yake kwamba fankihu ma taba lakum minan nisa, kwamba amri kwamba waoweni mnaowapenda. Ingeishia hapa, Mwenyezi Mungu asingeweka minan nisa, waoweni katika mnaowapenda. Yaani mtu ingeishia hapa, Mungu asingetufungulia akasema mimi na kwamba huyu leo tunayempenda sharti la kwanza awe ni mwanamke. Ingeishia hapa kwamba oweni katika mnaowapenda, lingekuja dume moja hivi midevu kabisa na suna yake imefuka hapa, nasema shekhe, mimi shampenda fulani, shampenda imamu wangu, shampenda maamuma. Kwa sababu nini? Amri imekuja fankihu ma taba lakum, yani waoweni mnaowapenda. Yani ingekuwa kuna mashaka makubwa, lakini Allah akatanabaisha kwamba oweni katika mnaowapenda, mimi nisa, sharti mnayempenda iwe ni jinsia yake.